Tumeona ya kwamba both the Kiara and the Baraka, they are both trending now. Na nimesikia ukisema mambo ya data protections and sababu huyu mtoto ni underage and all those stuffs. Hebu elezea Wakenya ama utuelezee the risk and the sheria inasema aje kuhusu hii.
Asante kwa majina, naitwa Kelly Karemia Masikeli na mimi ni waziri ambaye amesimamia mambo ya watoto kaunti yetu ya Tharaka Nithi. And tumekuwa kwa mitandao, tumeona mambo ambayo imekuwa ikiendelea ya mtoto ambaye tulikuwa tunamuita Kwambai, na huyo mtoto imekuwa ikitrend sana, amekuwa kila mahali. Ukiingia TikTok sahii, ukiingia Facebook utaona anatembea kila mahali. Na kama serikali kazi yetu ile kubwa sana, especially the Department of Children, Gender and Social Services, ni ku make sure kila mtoto, every child is protected. Anakuwa protected aje? Ile physically na hata saa hizi ile ambayo tunaita ile online. Kuna dangers mingi sana na
Viongozi tuliowachagua wanatufail sana kama Wakenya. Huyu mwanamke ni anatetea haki za watoto in Tharaka Nithi, which is very good kuona someone standing in the gap kutetea haki za watoto. But kwa hii story huyu mtoto wa Kwambai, guys, huyu mtoto ambaye alirekodiwa akipeana direction ya kwao, no leader mwenye anafaa kuinterfere kuanza kusema ati yo privacy ya mtoto hafai kupo, no real leader anafaa kusema hivyo. Huyu mwanamke anasema kwamba ati yo it's overwhelming, watu waache kupost huyu mtoto, watu waache kumexpose, it's not good to expose a kid and all that, which I strongly disagree. Huyu mtoto akirekodiwa hii video alikuwa wapi? Alikuwa ametoka shule, alikuwa amelala kwa barabara, he was begging for lift afike kwao nyumbani. Alikuwa ametoka shuleni, alikuwa hata amechoka, nobody knows. Pengine huyu mtoto hata hakuwa amekula, alikuwa kwa barabara amelala tu kando ya barabara anaomba lift. Someone recorded the boy akimpea direction ya kwao, angalau ampe lift afike kwao. And now Mungu akachoose kutumia that opportunity to bless this family. To my shock, the leaders ni kama inawauma. Ni kama sasa the leaders wameshikwa na wivu because hawakulii. Unajua everything in Kenya watu wanakulianga somehow. Tumeenda kurescue mtoto mahali, tutakula kutoka kwa serikali, tutadanganya hivi na hivi, tutakulia charity whatever, tutakulia. In this case of mtoto wa Kwambai ni kama imeuma sana. Viongozi wameanza kuleta usaliti ati asipostiwe. Where were you as a leader mwenye anatetea haki za watoto? Where were you when that boy was sleeping kando ya barabara akitoka shule? Probably hata hakuwa amekula the whole day, maybe he was on an empty stomach. Where were you as a leader wakati hii familia imekuwa ikiteseka? Where were you as a leader wakati hii familia imekuwa hata ikienda choo yenye inaweza waangusha hata wafariki wote huko ndani kwa choo? Where were you when this family imekuwa ikistruggle na mtoto ako na throat cancer ako hospitalini? Why come outside now kuanza kusema hii ni uchawi bwana? Mi niliwaambia uchawi si ile ya kuenda Ukambani peke yake. Hii ni form of uchawi. Kiongozi ufai, you should be happy that hii family Mungu ametumia this kid to bring breakthrough kwa hii family. Haufai kwanza kuambia watu ati it's overwhelming. Hiyo overwhelming ndio imefanya TikTokers, watu kwa media wakuwe na that pity, washikwe na that ka empathy, waende hadi Tharaka Nithi kwa hiyo familia wairescue place ambayo government ingeirescue but they never did anything. TikTokers wakajitolea wakaenda pale kulipia mtoto bill, ambapo Wakenya wamelia sana. Juzi tuliona Kavilo from Ukambani ametembea all the way from Kitui to Nairobi akienda kwa ofisi ya president. Proposal yake ilikuwa ni gani? Matibabu ya kansa ikuwe free because kansa inamaliza watu. But hiyo barua si ilikuwa neglected by the leaders before ifikie president. Hawa watu ndo leaders wanakuja sahii kuingilia hii family ati oh, sijui nini sijui nini. Bwana, mtoto wa Kwambai, tuachieni watu wa media, tuachieni, tuachieni huyu mtoto atumike, Mungu amtumie familia yao isaidike.
Tuacheni huyu mtoto mwenye anataka kwenda kwa hiyo family, akienda akiingia live on TikTok, tutachangia huyo mama. Hivyo ndo Mungu hufanya kazi, and mipango ya Mungu haiwezi pingwa. Did you hear what this man said? Huyu mwanaume alisema kwamba alirekodi hii video kitambo, but alikuwa ameweka kwa simu, hajarekodi saa hii. Saa hii shule zimefungwa, alirekodi hii video kama shule zimefunguliwa huko tamu ikiwa katikati. But sasa akienda kwa simu, through simu yake akascroll, akaona hii video, hata ikamunguza, ni kama hata si yeye alirekod. Akasema why not share on TikTok and see the way forward. The way forward hakujua kwamba ni Mungu ananena ndani yake. So kitu yenye Mungu amepanga, bwana wa viongozi wa pale Tharaka Nithi, leave it to God. Wacheni kwanza kusema ati kwamba yako in danger. Huyu mtoto was in danger that moment alipatikana kando ya barabara. He was in danger hiyo time yenye alikuwa amelala kando ya barabara akiomba lift. But now he is safe because Mungu aliplan ikuwe hivyo. If God protected this boy that time alikuwa anateseka kwa barabara akitoka shule Mungu on an empty stomach. Why are you doubting that God will do it again now? Why are you doubting the power of God? Why? Msianze kutaka tufikirie ni kama nyinyi viongozi ndio mnatoroga kama Wakenya. Because kiongozi yote atasimama kuanza kupinga ati oh, mtoto wa Kwambai asipostiwe, it's so overwhelming, we are trying to protect his privacy. Privacy gani? Gani? Mtu yote anasema mtoto asipostiwe ama asitie aache kupostiwa video zake zia watu waache kushare, huyo mtu tunamconsider kama mchawi, enemy of progress. Yeah. As a leader, did you help this family before the boy awekwe kwa mitandao? No. Wakati watoto, na niko sure hiyo area watoto wengi wanateseka na hii situation ya kwenda shule mbali. Hiyo mambo inakwanga sana nyumbani, which is very bad. Mtoto anaenda shule mbali, distance mrefu, munguu, sometimes on an empty stomach. Hao viongozi wametulia tu. Hiyo mambo iko hadi kwetu. Mtoto anaenda munguu mbali, mbali sana, mbali. Watu mmekaa tu hivi. So if huyu mtoto God protected him time anaenda shule mbali, kuenda na kurudi home, kulala kwa barabara, apumzike ndio aendelee na safari. What makes you think that huyu mtoto ako in danger saa hii yenye Mungu already ashafungua njia familia yake isaidike? Bwana, tukue serious. Mtoto wa Kwambai wachanani na yeye, msiguze huyo. Huyo destiny helper to that family, don't touch that destiny helper, don't touch the anointed one, don't. Hii ndo tunaitanga the anointed one. Achangeni tena mambo ya kusifu, sijui mapasta ndo anointed. Huyu mtoto ni the anointed one. Nobody should touch her, to touch him. Mengine yenye mtaleta poroporo mingi labda ni uchawi. Very shameful viongozi kusimama ndio nyenyenye safety ya mtoto, safety. Safety ilikuwa wapi watoto wakati mtoto alikuwa analala kwa barabara? What do you mean?